Maandamano bila sisi Wajaluo kwanza hakuna. Hakuna. Sisi ndio wenyeji wa mawe. Tumeenda shule na college ya mawe, kurusha mawe. Tunajua kurusha. Tukirusha ikipita kwa masikio unasikia tu ndau, ndiu. Unasikia? So maandamano no. Tunataka peaceful country, tunataka Kenya yetu iwe mbele. Mavijana wamepewa kazi na William Ruto, kila mtu anabeba shopping anapita. Watu wanasikia vizuri. Wewe unaingia kwa barabara unaandamana, unataka nini? Kama ni rent, William Ruto ana sort. Nyinyi mnataka nini? So Kasmuel, wacha kusumbua. Kama unataka kitu kidogo, kuja kwa ofisi yetu tutaona venye nene. Asante.
Ati wewe unasikia vizuri? Na unataka kuomba watu wakununulie uji.
Hey, si tuko kwa serikali.
Unataka kuomba watu wakununulie uji ambao.
Haya, mimi nasimama kama hati na nasimama na ukweli, na mimi nasema Mheshimiwa Samoei Ruto, hii app ambaye imekuja inajiita space, ambaye ndo sasa unapata ati maGen Z fake wako pale hivyo wanaanza kutukana ati maGen Z wa Western wanasema ni waoga, ati wa Coast ni waoga, ati wa Rift Valley ni waoga,
Northeastern.
Ati wa Eastern ni waoga. Sisi tunasema hivi, hii app tunataka Mheshimiwa Ruto, hii app iondolewe. Hii app ambaye sasa ndo wakora wanaitumia, magunsu wanaitumia. Sasa ati wanataka kutishia watu nayo, wanaanza kuongea vibaya, kuanza kusema ati hata Western ni waoga. Hakuna uoga yenye iko. Nyinyi wenyewe mjitokeze mwende maandamano, mjitokeze mwende maandamano ndo tukutane na nyinyi. Hata sisi hapa Jacaranda tuogopi, ni sisi tunapenda amani. Kwa hivyo sisi tunasema hii space iondolewe. Mheshimiwa Samoei Ruto, hii app iondolewe. Kama hii ndo wanatumia kwa majibishano, kuanza kutishia watu, kuanza kudhalilisha watu, kuanza kutukana watu. Sisi tumesema hii app iondolewe. Na tunasema tena ingine, huyu nani? Huyu anaitwaje huyu? Jimmy Wanjigi. Pole. Huyu Jimmy Wanjigi anyang'anywe permit. Anyang'anywe kabisa, hiyo nini yake iondolewe. Maana tutakubali hati sasa ati mtu mmoja hapa Kenya ati yeye ndo anataka kuchochea Kenya. Mimi nasema nyinyi ambaye mnaona ati mmekosewa, fuateni Miguna Miguna Canada. Mwende mkuwe wachochezi kama Miguna Miguna ambaye amekosa akili, amekosa hekima. Mwende Canada. Kama mtaki kukaa kwa hii Kenya, muende Canada. Hatutakubali ati mnaenda pale kwa space kuanza kuongea vibaya. Mnaanza kuongea vibaya, mnaongea kama nani? Si muende maandamano basi kama nyinyi wanaume, ama mkuja hapa Jacaranda mkione. Sisi tumeshasema sahi, sisi tuna support serikali na tunataka serikali ikuwe na amani. Tunataka tuone serikali inafanya kazi. Sisi hatutaki mambo ya uchochezi, mambo ya umwagikaji wa damu, mambo ya kuharibu rasilimali za Wakenya. Muende mvunje vunje maduka, muende mvunje vunje mali ya Mkenya, mchome chome magari za Wakenya ambaye wametia bidii wakanunua hizo magari, mchome chome makampuni. Hiyo ndo furaha yenu. Sisi tunasema kama unataka kazi, enda State House uitishe kazi. Lakini kazi isikuwe ni kuchoma, isikuwe ni kuharibu, isikuwe ni pale kwa space kuanza kutukanana. Hii app iondolewe kabisa. Mimi hata siipendi na hata nimeikataa na hatuifurahii hata kidogo. Kwa hivyo sisi wa Kenya saa hii tunataka tukue na amani, tunataka tuendelee mbele, tunataka tujenge taifa letu, tunataka tuone hii miaka 5 ikiisha tutasema nini na nini. Enyewe tumeona change imeingia. Hatutaki ati kila saa ishingi tunaenda mataifa nje kwenda kukopa kopa. Tukikuwa kuna madeni tunaenda kukopa kopa kopa kopa. Hata sisi tunafaa tujijenge wenyewe. Na kujijenga wenyewe ni kukuja pamoja na kukua na amani. Sio kama viongozi wawili watatu wanaenda pale kwa space ati hao sasa wanataka kuongea ongea. Ukiangalia wengine ni mafailure. Mtu kama Martha Karua ni failure. Ukiangalia Jeremiah Kioni ni failure. Hawa ni mafailure tupu. Ndio wanaenda kuongea, mtaongea nini? Kama mlishindwa kumaintain viti zenyu, sasa mtaambia nini wa Kenya? Utatembea na failure, utakuwa failure. Unataka upande spirit ya failure mahali kwa wengine maana uko nayo.
Hatutakubali kitu kama hiyo. Sisi tunataka Kenya iendelee mbele, na kuendelea mbele ni amani ikue. Kama mmeona mmekosa nafasi kwa serikali, mwende mkafanye mabiashara, mngojee wakati ingine.
Kwa hivyo unamaanisha Gen Z ni failure?
Hao ni failure, Gen Z ni failure. They are failure. Kwa sababu saa hii bado mnataka tu kupigana. Mnataka kufuata tu ile uchochezi ya Miguna Miguna. Mnataka kufuata tu uchochezi tu. Ya Jimmy Wanjigi, ya Martha Karua. Mbona Martha Karua usiite vijana uwapatie kazi? Wewe ndio unaanza kuambia waende sijui wafanye nini nini. Wacha tuwaambie bwana. Saa hii tumeshachanuka. Tumefunguka macho. Tunaona mbele. Hatutakubali hiyo ujinga ya uchochezi. Wakenya tusikubali kuchochewa. Wakenya tukae ngumu. Hatutakubali kitu kama hiyo. Ukiona Ukraine kitambo irudi kukua Ukraine, ita take years and years. Ukraine ilikuwa ni nchi nyingine ukiangalia ni yani inametameta. Saa hii yote iko chini. Hivyo ndo mnataka maGen Z Kenya ikuwe hivyo?
Bangladesh.
Mnataka ikuwe kama Bangladesh? Yani wacha niwaulize. Wanasema think twice before you do it bwana. Msiende kufanya kwa sababu mmetolewa shilingi 500 umepewa. Hiyo 500 ndo italipa nyumba. Unarudi kwa mlango mwenye nyumba ndo huyo na kifuli. Utamwambia ulikuwa umeenda wapi maandamano? Atakwambia ulikuwa umeenda maandamano. Sawa, enda ulale kwa maandamano. Huyo Martha Karua atakuja kukulipia nyumba. Huyo Jeremiah Kioni atakuja kulipia nyumba. Huyo Jimmy Wanjigi atakuja kulipia nyumba. Huyo Miguna Miguna atatoka Canada akuja kulipia nyumba. Wacha tuambie bwana, nimfunguke macho bwana. Hii ujinga hatutaki na hatuogopi kusema. Mimi ile kitu nilisema nane nane haiko kwa katiba na ni kweli haiko. Imetendeka. Haiko. Msianze kuteka advantage. Huyu Raila ambaye mnadharau, yeye ndo alilete maandamano ikue kwa katiba. Wacha tuwaambie bwana. Kuna siku ingine nikasikia ati Gen Z wanaenda kuchoma kwa Raila, nilicheka. Niliona hii ni uenda wazimu. Hii ni kama tu yani mmelala mkaota ndoto. Nyinyi mnajua baba vizuri nyinyi. Sasa nyinyi wote mngekuwa wengine hamuna, mngekuwa wengine hata mmechanganyikiwa. Hata sasa hii Mathare ingekuwa imejaa. Msiwahi
Namaanisha kwamba baba kuingiliki.
kwa baba kuingiliki bwana. Kwa baba kuingiliki ni kama kwa Kalonzo, utapata nyuki ndio zitaanza kukurarua tu. Usijaribu ati unajaribu kutishia baba. Usijaribu. Hata Ruto mwenyewe tu anajua Raila ni nani. Hata Uhuru mwenye alitoka alikuwa rais anajua Raila ni nani. Baba Raila yeye si mtu wa kutishwa na hatishikangi. Kwa hivyo ile kitu yenye iko Gen Z, mimi nawaambia hii mambo ya kwenda kwa space pale, na hata mimi siwaiti Gen Z, nyinyi ni magoons. Wenye wanaenda kwa space ni magoons, si Gen Z. Gen Z sisi tumeamua amani. Gen Z imeshaamua amani, Kenya iendelee mbele. Wale wanaenda pale kwa space hao ni magoons. Hao ndo walibomoa Nakumatt, walibomoa Naivas, ndo wamechoma mpaka kwa Sudi. Kwa Sudi. Hao ndo walichoma kwa Sudi.
Maguni.
Magoons, Sudi.
Si Gen Z.
Hao ni magoons. Si Gen Z, ni magoons ndo walichoma kwako. Na nafurahi sana Sudi amemwalika ndugu yetu Okanga. Badilisha maisha ya Okanga. Tunataka tuone pia akiwa manager wa hizi matakataka. Okanga akitembea na maprado, atatembea miguu mpaka lini? Atakuwa anachukua mtu wa nduthi mpaka lini? Sudi, nafurahi maana umekubali kubadilisha maisha ya Okanga. Ukibadilisha Okanga pia sisi utatubadilisha. Asante.
Amemwita.